Mtandao wa Swahili Times wametoa takwimu ya wasanii ambao YouTube channel zao zimetazamwa zaidi kwa mwezi Septemba ama mwezi wa 9 mwaka huu 2020. Na wamekuwa wakifanya hivi, umekuwa ni utaratibu ambao kila mwisho wa mwezi wanaleta top 10 ya wasanii ambao wamefanya vizuri kwa mwezi uliopita kwenye upande huu wa YouTube. Sasa kwa mwezi wa 9 kwenye namba 10 yupo Jux ambaye amepata zaidi ya views milioni 1.6. Namba 9 yuko Nandy the African Princess, yeye amepata views milioni 2.3. Lakini namba 8 yuko Aslay amepata milioni 2.9. Namba 7 ni Lavalava akiwa na milioni 4.2. Namba 6 yupo Alikiba akiwa na milioni 5.7. Namba 5 Mbosso akiwa na milioni 7.6. Namba 4 Harmonize akiwa na milioni 13.4. Namba 3 ni Rayvanny akiwa na milioni 15.6. Namba 2 ni Zuchu akiwa na milioni 19.5. Namba 1 ni Diamond Platnumz ambaye yeye amepata views milioni 27.2 kwa mwezi Septemba. So hii ni top 10 ya wasanii ambao YouTube channel zao zimepata namba kubwa ya views kwa mwezi wa 9.
Yeah.
Na of course wapo wengi, lakini wao huwa wanaandaa hii top 10.
Yeah. 10 bora.
Yeah, 10 bora, yes.
Yeah, inapendeza na mimi nafurahi kuona tunapewa takwimu kama hizi kujua kwa mwezi fulani wasanii huko YouTube wamefanyaje. Kwa hiyo ni listi nzuri, lakini mimi bado kwangu naona kuna shida kidogo. Kwa sababu gani? Natamani kuona wasanii wa kike wengi wakiingia katika hii listi, lakini hapo namuona Nandy na Zuchu peke yake, alafu wote ni wasanii wa kiume, japo sio mbaya.
Yeah.
Kwa hiyo lakini natamani ningefurahi kuona hata wasanii wanne, watano, yani hivyo, umeona?
Kwa kuna balance kidogo.
Lakini sio mbaya, mimi niwapongeze sana. Zuchu amefanya poa kabisa, nafasi ya pili, umeona? Ametisha sana sana. Nandy pia yupo katika listi hii, yupo na wasanii wengi. Aslay vile vile unaona kama hayupo, lakini tunaona anafanya poa pia. Kwa hiyo hongera sana kwao.
Lakini unaelewa, umetaja wasanii wa kike.
Yeah.
Wasanii wa kike ni wachache sana Tanzania.
Umeona?
Na kwa mtu kama Maua Sama, maybe kwenye takwimu za mwezi ujao nategemea kumuona kwa sababu ametoa ngoma yake Can Dance mwezi huu au vipi?
Yeah. Can dance.
So maybe next month kwenye takwimu hizi za Swahili Times anaweza akawepo vile vile.
Yeah.
Na nimesema wachache ni wachache, lakini sio kwamba wote wanatoa ngoma mfululizo. Kuna wengine ambao unakuta wanajipa break kidogo, so kumekuwa kuna hiyo, na ndio maana unakuta kwenye takwimu kama hizi wasanii ambao wataendelea kuonekana ni wasanii ambao wamekuwa pengine wakifanya kazi nyingi sana back to back.
Yeah.
Nandy unaelewa amekuwa hajipi gap sana, anaachia kazi zake, na hivi karibuni ametoa karibia ngoma nyingi ambazo zimefanya vizuri zaidi, au sio?
Yeah. Manyingi, yeah. Na pengine kuna ngoma zinakuja nyingine.
Yeah, maybe yes. Nimeona Zuchu vile vile ameishia hii kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu akaandika mapenzi yenu yamepitiliza na mimi nawapenda sana, nawashukuru. Namba 2 in Tanzania, YouTube. Wow. Asanteni kwa kufanya ndoto zangu zikue kwa kiasi ambacho hata mimi sikutegemea. Bila ya nyinyi hakuna mimi wala hakuna mafanikio. Nawashukuru sana na naomba muendelee kunisupport maana nina mengi nimewaandalia. Thank you so much. So hicho ndicho ambacho amekiandika Zuchu. Maybe kuna wasanii wengine ambao wametajwa hapa kama Jux, Nandy, Aslay, Lavalava, wataona haja ya kushare, basi tutakufahamisha hapa hapa.
Yeah.
Lakini so far mtu wa kwanza ambaye amekutana na hii chat ama hizi takwimu na kuamua kushare ni Zuchu mpaka sasa.
Yeah. Kwake Zuchu lazima aandike, ndugu yangu.
Yeah.
Unajua eh?
Ni msanii mchanga, kwa hiyo yeye haya ni mafanikio makubwa sana.
Yeah. Sana yani kabisa.
Sure. Anyway, una mtazamo gani? Tuambie kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.